Ya haleluya tena. Basi ni wakati tena mzuri mwingine ambao Mungu ametupa ili tuweze kuendelea na somo letu, na ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, anaenda kutubariki tena kwa wakati huu wa somo letu la sehemu yetu ya pili ya ambalo somo nimelipa kichwa linalosema ya kwamba The Meaning of a Star and the Restorations of the Glory of Your Star, kwamba nimelipa somo linalosema ya kwamba juu ya maana ya nyota na urejesho wa utukufu wa nyota yako. Nimekuwa nikizungumza kwamba somo hili limekuwa very contradict katika watu wengi sana, kwa sababu ya watumishi wengi wamemisinterpret maana halisi juu ya hili somo, na tafsiri ambazo wengi wamezitoa watumishi zimekuwa zikichangia sehemu kubwa sana watu kukosa kuelewa nini maana ya nyota. Na nikirudia katika summary yangu ya kwanza ya we read the book of Genesis chapter 15 ya verse 5 ya Genesis chapter 15, and as we read that book, it's yeah, I give that explanation. It say according to the Genesis 15 verse 5, all the spiritual descendants of Abraham are stars on this earth or in this world. Therefore, we must shine in all the area of our lives because we are star spiritual and we are spiritual descendants of Abraham. As Abraham's shining economical, social, in the leadership, in the nation, but also we have to shine as our father of faith shine, because we are the star, according to the book of Genesis 15 verse 5. In the all area of our life, we have to shine. In your education, you have to shine. Yeah? In your faith, you have to shine. And we continue verse another interpretations of the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 41. According to the 1 Corinthians 15:41, every spiritual descendants of God has different glory, and this glory differ. This glory reflects our destiny in terms of calling, gifts, and natural talent. So Apostle Paul, he lived like this. Let me show you there in the book of First Corinthians. Let me read like this. First Corinthians chapter 15. First Corinthians chapter 15. Yeah, huh? Let me read again. Verse 41. Verse 41. Yeah, the Bible is like this. The sun is glorious in one way, the moon is glorious in another way, and the stars are glorious in their own distinctively way, for one star differ from and surpasses another in its beauty and brilliance. So you see, even the star, he said that, he say, and the star are glorious in their own distinctively away for another star. So even the star are differ in the glory, according to the book of First Corinthians, that were in this, that difference of the glory just represent or reflects, first it reflects our identity. So that why star gathers, they can lead your star according to the color of your star. They can identify who you are. They can identify what you are going to possess. They can identify the gifts which you possess, the supernatural. They can identify your natural talents, and they can identify your position in the spiritual area, in the social area, in the government. And then they start to fight against your stars. But this is very important to understand. Even our star differ with its glory. So our identity, our gifts are differ. Our natural talent are differ. Our position are differ. Our calling is differ. Ability to produce wealth are differ.
According to the glory of your stars. Those color reflects your position, your identifications, your gifts, your natural talents. So, and then we see in the point number 3, we read the book of Genesis. Point number 3, we read the book of Genesis chapter 37 from verse 9 to 11. Let me show you there. Genesis chapter 11 from verse 9. Genesis chapter 37, I'm very sorry, from verse 9. We read there. I read again Genesis chapter 9 from verse chapter 37 from verse 9. Bible reads like this. But Joseph dreamed yet another dream and told it his brothers. Also, he said, "See here, I have dreamed again, and behold, this time not only 11 stars, but also the sun refer his father, and 11 star refer his brother, and the moons refer his mom, and bow down and did reverence to me." See verse 10. And he told it to his brother as well as his brotherland. But his father rebuked him and said to him, "What is the meaning of this dream that you have dreamed? Shall I, the sun, and your mother, the moon, and your brother, the stars, 11 star, actual come to bow down ourselves to the earth and do homage to you?" Homage, which means we shall depend on you in everything we have. Verse 11. Joseph's brothers envied him and they were jealous of him. But his father observed the saying and pondered over it. So tunaona hapa madhara makubwa pia ya kuweza kushare hatima yako. Nimesema ya kwamba nyota yako pia ile rangi yake ina reflects, yani inawashilia kwanza utambulisho wako, your identity, your identity, who you are, who you are, reflect your identity, your identity. And when he saw this dream, Joseph akawaambia, nimeona sasa sio tu nyota 11, bali hata jua ambaye ni baba pamoja na mwezi ambaye ni mama yangu wameweza kusujudia nyota yangu. Kwa hiyo manake nini? Hapa tunaona ya kwamba jambo la kwanza anatambulishwa Yusufu, ye ni nani ndani ya familia yao, atakuwa nani katika ile familia, atafanya nani ile familia. Kwa hiyo haya maneno alipoyatamka, ndugu zake walimwonea wivu, lakini baba alihifadhi, akijua kwamba huyu ndiye ambaye atakuwa mkombozi na msaada katika hii family. Kwa mara zote unapoota ndoto ya utambulisho wa hatima nyota yako na ule utukufu, ni muhimu kumwendea mtu ambaye mtumishi wa Mungu wa kweli mwenye uwezo kutafsiri na kukusaidia ile maana ile ndoto na kisha wewe kuitendea kazi. Si kila mtu wa kushare naye yale ambayo unayaona, si kila mtu. Kwa hivyo nataka nikusaidie siku ya leo kwamba Yusufu aliposhare hii ndoto kuhusu nyota yake, ndugu zake walimwonea wivu na wakajisikia vibaya, kwa sababu walijua nini maana ile ndoto, kwamba atakuwa juu yao, yeye ndio amebeba hatima ya ukombozi wa maisha yao, kwamba hawawezi ishi pasipo nduguyo, hawawezi fanikiwa pasipo ndugu yao. Kwa hivyo nataka nikusaidie siku ya leo ya kwamba ni muhimu sana kutambua juu ya nyota na maana yake. Na tunaona baba yake alipoona hili alihifadhi na akajua kwamba huyu ndiye amebeba hatima ya nyumba yangu yote. Oh my homemade. Amebeba huyu. Na baba akalihifadhi akijua siku moja itakuwa ili jambo. Kwa hivyo nataka nikusaidie siku ya leo ya kwamba tafakari ili somo kwa makini, ya kwamba nyota hiyo katika ulimwengu wa roho, ule mwangaza wake unatoaga ishara kwanza ya utambulisho wako. Kwanza ishara nini? Ya utambulisho wako. Wewe ni nani? Utakuwa nani katika taifa, katika familia? Utamiliki nini? Una vipaji vingapi na una karama ngapi? Kwa hivyo hili ni jambo la kulijua sana.
Ndio maana hapa nika explain ya kwamba the book of first Genesis 37 9 to 11, according to the book of Genesis 37 verse 9 to 11, your star can introduce you who you are, your identity, who you are to your family, to the nation and to the world at large. Kwamba nyota yako inaweza kukutambulisha wewe ni nani, yeah? Katika na pia nyota yako inaweza kukutambulisha wewe, utambulisho wako umemiliki nini, ya kwamba wewe ni nani katika family, wewe ni nani katika taifa na katika ulimwengu wote, wewe ni nani. Hiyo nyota yako kulingana na zile rangi. Na pakawa na maswali ambayo nimeweka mahali hapa yanayosema what is your the questions is questions you have to question in your daily life. What is your destiny and position concerning your family? Because tumeona mahali hapa ukisoma very careful verse 11, it says Joseph brothers envied him and were jealous of him, but his father observed the saying and pondered over it. Na ukisoma ule mstari wa 10 tukianzia pale si mwisho, anasema shall I his father and your mother and your brothers actually come bow down ourselves to the earth and do homage to you, and do homage, and will depend even in our family, we shall depend on your help, we shall depend on your support. In our homage, we shall depend on thee. So you have to understand this, kwamba star yako, kwamba lazima cha kwanza you have to have this question: what is your destiny according to your star and position concerning your family? This is a very good thing to ask yourself, because haujazaliwa ndani ya hiyo familia kwa bahati mbaya. Lazima ujue nafasi yako na kusudi lako ndani ya familia yako uliyoitiwa. Kila mtoto amezaliwa na makusudi yake. Nyota yako ndio inayoamua. Hilo ni swali la kwanza. La pili, what is your destiny and position concern your nation? Lazima ujue pia nini kusudi na ni nafasi yako ni ipi ndani ya taifa ambayo umezaliwa. Even the nation where you were born, there is a destiny for you to be born in that nation. And also there is a possession which you possess according to your star. So you have to know this. What is your destiny and position concerning your nation? Is you are not being born in that nation by mistake. First, you have to identify your position in the nation where you are in, and also you have to know the purpose in your nations. Because this is very important. And number three, what is your destiny and position concern the entire universe? Na kisha swali la tatu lazima ujiulize kwamba nini kusudi lako, hatima yako na kusudi lako katika ulimwengu wote. Kwa hiyo nyota yako inasimama katika sehemu kuu tatu. Kwanza, utambue nafasi yako na makusudi yako ndani ya family. Lakini pili, utambue nafasi yako na makusudi yako katika taifa. Lakini tatu, utambue nafasi yako na makusudi yako katika ulimwengu mzima, ili nyota yako iweze ng'aa zaidi na ifanye kazi kulingana na makusudi ambayo umeitiwa. Haya ni mambo ya muhimu sana kuyatambua, ni mambo ya muhimu sana kuyaelewa, na leo vijana wengi wamefeli kuelewa mambo haya na wakaingia mahali pabaya. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye kitabu chetu cha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuone pia what the meaning of a star in the New Testament. What the meaning of a star in the New Testament. New Testament, the book of Matthew, chapter 2, we read from verse 7 to verse 11. Matthew chapter 2, we read from verse 7 to verse 11. Verse 7 to verse 11, Matthew. Then Herod sent forth the wise men. Then Herod sent forth the wise men, astrologers, secretly and accurately to the last point, Ascertained from them the time, seek first the time of the appearing of the stars, ask them, that is how long the star had made itself visible since its rising in the east. So do you remember when the descendants of Abraham are being born? Always the star is being appear. The star are appearing when you are born. Unapozaliwa nyota yako huwa inajidhihirisha na kujifunua katika maisha yako. Kwa hivyo ndio maana Herode aliweza kuwatuma wale mamajusi kwa waulize ya kwamba ni muda gani ile nyota iliweza kujidhihirisha na kwa muda gani iliweza kaa katika mwangaza wake, ili aweze shughulika katika ulimwengu wa roho kuzuia ile nyota. Sababu the day one Jesus was born, star will appear. And these star gathers, these astrologers, star gathers, the witch doctors, they saw it from day one. They trying, walijaribu ile nyota kuizima, walijaribu ile nyota kuichafua, walijaribu ile nyota kuihamisha, lakini walishindwa. Kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni nyota ya Mungu mwenyewe aliye hai, isingeweza zimwa. Na huyu Herode akaomba ajue ile nyota iliapia muda gani na kwa muda gani, ili ajue huyu mtoto amekomaa kwa umri wa miezi mingapi. Maana nyota inaanza kuapia ya kwako siku mimba inapoingia, na inajidhihirisha ule muda wa miezi yote 9 unapoumbika. Na pia unapozaliwa ile nyota inang'aa zaidi, kwamba ina show kwamba ni siku gani umezaliwa na umekuwa duniani kwa muda gani. Kwa hivyo huu ndio uwezo wa wasoma nyota ambao ni waganga na wachawi kuweza jua kwamba wewe umeingia tumboni siku ngapi, umezaliwa siku gani na una muda gani katika maisha yako. Na hivi ndivyo huyu Herode alitambua kwamba mtoto huyu ana muda gani tangu amezaliwa. Na ndio maana alitoa oda ya kuua kwa watoto wa miezi 3 kushuka chini. Sababu kulingana na wasoma nyota walijua kabisa mtoto huyu ameshazaliwa na amekaa ndani, ameshamaliza zile siku zake, anamalizia siku zake 40 na atakwenda mpaka ile miezi 3 kulingana na usomaji wao wa nyota. So ni muhimu sana kutambua hili. Kutambua hili katika maisha yako ni muhimu sana kutambua hili, kwa sababu watu wengi leo tumeshindwa kujua kwamba waganga wa kienyeji na wachawi wana uwezo mkubwa kujua siku ile ambayo umezaliwa katika familia yenu, ni nani ametungishwa mimba, nani anaenda kuzaliwa, atakuwa nani, atamiliki nini, atakuwa ni nani. Hii elimu wanayo kubwa sana, na hata wafalme wanayo hii elimu, lakini sisi Wakristo tumefeli kujua hii elimu. Lakini hapa Injili inaweka wazi kutambua nyakati zile. Na Herode alitamani kujua haya kwa lengo la kudestroy, sababu alisema tumeona nyota ya mashariki ya mbali kule Iraq, ilikuwa ni nchi ya Iraq. Au wasema nyota wametoka kule Iraq, wakaona nyota kutoka Iraq, wakatembea zaidi ya kilomita 6,000 kutoka Iraq ambao ni Pasha mpaka kufikia pale Jerusalem. Tumeona nyota yake mashariki ya mbali na tumekuja kumsujudia huyo mfalme wa Wayahudi, ambapo nyota yake imemtambulisha kwamba huyu ndiye anayekuja kuwa mfalme wa Wayahudi, na si tu mfalme, atakuwa Messiah, yani the king anointed, yani the king ruler. Neno Messiah manake ni mfalme, ni mfalme anayetawala, na si tu kutawala mataifa yote ya ulimwengu, pia mtawala wa roho za wanadamu na vitu vyote. The king ruler, the creator of the universal, the meaning of the Messiah. See verse 8. Then he sent them to Bethlehem, saying, "Go and search for the child carefully and diligently, and when you have found him, bring me a word, that I too may come and worship him." And worship him. He sent whom? These people who are whom? The astrologers, the stargazers. See verse 9. When they had listened to the king, they went their way, and behold, the star which had been seen in the east in its rising went before them until it came and stood over the place where the young child was. And see, wakati Toka nje ya ikulu ya Herode, ile nyota ambayo ilijificha Herode asione ikaapia tena na ikawaongoza kama ilivyowatoa kule mashariki ya mbali, ambao ni Iran ya sasa, ambao ndio zamani inaitwa Pasha. Walitembea zaidi ya kilomita karibu 500 600 kufika Jerusalem. Ile nyota tena ikawaongoza mpaka mahali mtoto alipo. Ndio maana pia muombe Mungu sana, si kila mtu anafaa nyota yako ijifunue kwake. Nilikwambia kazi ya utukufu wa nyota, moja ya kazi ya utukufu wa nyota, let me read there. According to the book of 1 Corinthians 15:41. According to the 1 Corinthians 15:41, every spiritual descendant of God has different glory, and this glory reflects our identity. And this glory reflects our identity. Kwa hiyo hawa waganga wachawi wasoma nyota wa mashariki ya mbali kule Iraq walijaribu kila njia kuizima ile nyota, kuihamisha, kuichafua, kuiua. Wakagundua kwamba hii nyota si ya kiumbe cha mwanadamu, ni Mungu mwenyewe kaja duniani. Ndio maana hawa waganga waliamua kuifuata ile nyota na sadaka zao za thamani, dhahabu, fedha, manemani, uvumba na vitu vingi vya thamani, ngamia, wanyama wa thamani, wakaenda wakamsujudia Kristo. For other meaning they worship him. Ndio maana anayestahili kuabudiwa hata kwa wasoma nyota ni Yesu. Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Hao wasoma nyota walikuwa na uwezo mkubwa wa kusoma nyota za wanadamu na kujua huyu ni nani, atakuwa nani, atamiliki nini. Lakini nyota moja iliwashangaza, nyota ya Yesu. Waligundua huyu si mtu wa kawaida, huyu ni Mungu mwenyewe, ni mwokozi wa ulimwengu. Na sisi tumejaribu kila njia kuzima hii nyota, kuihamisha, tumegundua ni Mungu mwenyewe. Wakaamua kuandaa sadaka za thamani kwenda kumsujudia huyu Yesu Kristo. Kama mamajusi waliweza msujudia Yesu wakajua ni Mungu, wasoma nyota, waganga na wachawi wanayefahamu mambo ya unajimu. Wewe nani unayepinga Yesu siye Mungu? Yesu ni Mungu mwenyewe, alichukua umbo la ubinadamu ili atufundishe sisi kumtii na kumheshimu yeye. Alivaa ubinadamu. Watu wa kwanza kutambua Yesu ni Mungu ni hao wasoma nyota. Waliposhindwa, amisha nyota yake, chafua nyota yake, ua nyota yake, zima nyota yake, wakagundua ni Mungu mwenyewe na nyota yake haizimiki. Walijitoa kwenda kumsujudia. Angalia, tukiendelea mstari wetu wa 10. When they saw the star, they were filled with a strict joy. Inasema walipoona nyota tu wakajawa na ile furaha isiyo ya kawaida. See verse 11. And on going into the house, they saw the child with Mary, his mother, and they fell down and worshiped him. See, and they fell down. The astrologers, the stargazer, the witches, and they fell down. In Hebrew, a pure worship is to fall down before the feet of God and worship him. As the sons of Israel in the book of Genesis, chapter 4, from verse 30 to 31, after heard the message of Aaron and Moses, and after saw signs and wonder being performed, and after knew that the God of Israel, he came to save them, automatically they bow down and worship him. So see, the same these astrologers, the stargazers, the witches, when they saw these things, they bow down whom? Before Jesus Christ, the Messiah. They bow down before him and they worship him. And they worship him. And they worship him. And they worship him. These people, they used demon to lead the human stars. They knew the star which they saw is not a mere star. It's not a human star. It's God himself. They bow before the child. And you say Jesus is not a child of God. He is a child of God in the form of flesh, but he is God 100%. That's why this star together, they bow before him and they worship him. For other meaning, they were first people to receive Christ Jesus as the Messiah and their Savior. And they turn away and they couldn't use their knowledge of Demonic knowledge, witchcraft knowledge to lead the star of the people anymore. And they worship Christ. Who are you who reject Jesus is not a savior? If this star, they were the first people, not priest, not prophet, to know that the star which we saw is the star of God himself. He came in the form of childish, but he is God who came to save us. And they were the first people to bow and worship God. First people to bow and surrender to Jesus and say, from today, you are our Lord and Savior. See here. See here. And worship him. Then open their treasure bags. And then open their treasure bag. Wakafungua sanduku lao la vitu vya thamani, madini. They present to him gifts, gold and frankincense and many more treasures they gave to him. You cannot receive the Messiah without gifts. They give expensive treasure. Father, start with the gold. They give to Jesus. They give to the Messiah because they know he is not a child human, but he is God himself. See verse 13. And after they had gone, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, maybe let me start verse 12. And receive an answer to their asking. They were divinely instructed and warned in dream not to go back to Herod, this the astrologers. So they departed to their own country, Elam, by different way. See verse 13. Now after they had gone, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, Get up tenderly, take unto you the young child and his mother, and flee to Egypt, and remain there till I tell you. Otherwise, for Herod intended to search for the child in order to destroy him. Do you see that? Here it's a place whereby I want to help also young minister. Jesus, he was a child in the form of human being, but in the spirit he was God 100%. 100% he was God. That were even this astrologers, the star gave us, after worship him, after bow before him, God warning them, do not go back to Herod to give the feedback, because his plan, he want to kill the child. Remember, Jesus in the form of human, he was a child, 100%. He was disabled in the form of human. But in the spirit, he was God. But he was under the care of his father, under the nurturing of his father. That were even the same angel appeared to Joseph and told him in the same midnight. The same midnight, wake up you with a child and your wife, run away to Egypt. Because the plans of the devil, of the Herod, he intended to kill the child. And remember, in the form of flesh, he is human, but in the spirit, he is God. But take him in the Egypt till the Herod died. Nisikilize. Wauaji wengi sana wa hatima wako hivyo. Tumeona hata wakati wa Yusufu, ndugu zake walisema, kwa kuwa huyu ana ndoto kubwa, nyota yake imeng'aa, tumuue tuone kama ndoto yake itatimia. Lakini neema ya Mungu ilimtetea Yusufu. Na Yesu alitetewa na baba yake Yusufu baada ya kumkimbiza akiwa mdogo mpaka Misri. There is a star hunters. Wanaweza kuwa ndugu zako kama ndugu wa Yusufu, au wanaweza kuwa Herode wafalme ambao wanawinda star ya Jesus the Messiah.
Sasa unapopitia maisha kama haya, wakati wewe ni mchanga kimwili na hata kiroho, hujatambua uwezo wa nyota yako zaidi na ukuu wako, wahitaji manabii wa kukuguide, lakini pia wahitaji mzazi wa kiroho. Huyo ndio muhimu zaidi, ili akupeleke mahali mpaka ukomae, ujitambue na uweze simama kwa miguu yako. Nje ya hapo utaweza kuangamia, nje ya hapo utaweza haribikiwa. Na ndio maana hata Yusufu Mungu alimtetea mwenyewe tu, na Yesu alitetewa na nani? Na baba yake. Lakini pili alitetewa na nani? Na wasoma nyota. Hawakupeleka habari kwa Herode, maana Herode alijua kabisa huyu dogo amekuja kuchukua nafasi ya uongozi wake. Sasa kwa kuwa amezaliwa, lazima nimuue kabla ya wakati. Ndio maana akapanga kumwangamiza kabla ya wakati ili kusudi lisitimie. Lakini hawezi uwa nyota ya Mungu. Yesu alikuwa Mungu mwenyewe. Ndio maana mamajusi walishindwa kuhamisha ile nyota, kuchafua, kuizima, kuipoteza, hata kuiua, kwa sababu alikuwa ni Mungu. Wakaamua kuja kusalenda na kumwabudu yeye na kuokolewa. Kwa hivyo kuwa makini sana, si kila mtu anapaswa atambue utukufu wa nyota yako, atambue utambulisho wako ni nani, atambue vipaji vyako vya asili, karama zako za kiroho, atambue nafasi yako ndani ya familia, atambue nafasi yako ndani ya taifa. Kuwa makini, si watu wote. Mungu alionyesha watu wachache tu wasoma nyota walipotii hao waganga na wachosoma nyota. Mungu alionyesha makusudi yake kwa hao waganga, lakini wa pili alifunua kwa Yusufu na Mariam pekee, wakawa walinzi wa kulinda mpaka kusudi lake litimie katika hali ya ubinadamu na mpaka hali ya uungu. Kwa kuwa makini sana juu ya maisha yako. Wako wauaji ambao wamepanga kuua hatima yako, kuua makusudi ya nyota yako. Lakini siku ya leo nataka nimsihi Mungu arejeshe utukufu wako, maana ule utukufu wa nyota yako unaweza chafuliwa kwa vinyesi vya kichawi, ukaanza kunuka. Unashangaa katika ofisi unanuka, katika mahusiano unanuka, katika huduma unanuka. Wanaweza kuweka vinyesi, lakini pia wanaweza kuzima nyota yako ising'ae. Pia wanaweza kuhamisha kwa mtu mwingine. Tatu, anaweza kuua kabisa, kama ilivyokuwa mpango wa Herode na ndugu zake Yusufu kumuua Yesu, Yusufu ndugu za Yusufu, na kumuua Yesu Herode. Lakini Mungu ashukuriwe ya kwamba hataweza ruhusu maangamivu. Lakini kama umepitia haya maangamivu, nataka niombe nawe siku ya leo ili Mungu afanye kitu kipya. Kuna watu mmepitia maangamivu, nyota zenu zimezimwa, nyota zenu zimechafuliwa, nyota zenu zimehamishwa, nyota zenu zimekuwa misused. Lakini today I want to lead you into this prayer. Mungu akarejeshe hatima nyota yako, akarejeshe uwezo nyota yako, akarejeshe nguvu ya nyota yako na mamlaka ya nyota yako, na ukauone ule ukuu wa nyota yako tena ukirejea katika maisha yako, maana Mungu wetu hajawahi kushindwa na hatawahi kushindwa. I want to pray with you in the name of Yeshua HaMashiach. The same grace which was upon Joseph, Yandarabasika, against his brother, when they want to kill him, so that his star may not shine, may not fulfill its purpose, may not fulfill its identity, may not fulfill its natural gift and supernatural gift. In the Rabasonda Rabasika, I declare restoration to your star today, restoration of your glory in the name of Jesus. I use the blood of Jesus. I use the word of Jesus to be restored right now, to be restored right now. May God raise to you yonder prophet who shall restore. May God raise to you your spiritual father who shall take care and nurture you till you become mature. You shall be able to stand with your own feet to fight against every form of destruction. Rikaraboshando. I declare right now, na kutangazia urejesho wa utukufu wa nyota yako, na kutangazia urejesho wa utambulisho wa nyota yako, nafasi yako ndani ya family, ndani ya taifa, ndani ya ndoa, ndani ya ulimwengu, kila eneo ambalo walizima kwa neno la Kristo, kwa damu ya Yesu, natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho wa utukufu wa nyota yako. Natamka sasa, kwa kuwa ulikuwa ujitambui, ukawa ukishare utukufu wa nyota yako, ukishare utambulisho wako, wewe ni nani, unamiliki nini, uko nani, kwa watu si sahihi. Wengine ni ndugu, wakakupiga, wakaalibu, wakazima, wakaenda kwa waganga. Leo nasimama kwa nguvu za Yesu Kristo mwenye uweza zaidi ya wasoma nyota, zaidi ya waganga. Natamka urejesho wa nyota yako. Kila msoma nyota aliyezima nyota yako, aliyehamisha nyota yako, aliyeharibu, Aliyezuia, aliyezika, kwa mkono wa Yesu Kristo nafufua hatima ya nyota yako, nafufua nafasi ya nyota yako, nafufua utambulisho wa nyota yako, nafufua nafasi ya nyota yako ndani ya family, ndani ya jamii, ndani ya taifa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano yaliyofanyika kupitia damu za wanadamu ambazo zilimwagwa kama kafara kuharibu hatima yako, damu za wadudu, damu za ndege, ayawani, kila kafara iachie sasa, kila kafara iachie sasa, kila kafara iachie sasa, kila maagano yaachie sasa, kila manuizo yaachie sasa, kila maapizo yaachie sasa. Kwa neno la Kristo natamka urejesho. Yeye aliyemkomboa Yusufu, yeye ambaye alikombolewa na alilindwa kupitia baba wa kimwili. Yes, the same grace I release to you, you shall be restored, you shall be restored, you shall be recovered. Yanda rabasika, you shall possess again, you shall raise up again. Yanda rabasika, nothing will destroy your star anymore. Nothing will destroy your star anymore. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I declare restorations of your position, of your identity, in your family, to your nation, to the world. I declare right now and I decree restoration in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Be thou restored, be thou restored, be thou restored, be thou restored in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Be thou restored in the name of Jesus. Kama hujaokoka, even not born again Christians, you have to receive Christ as a person and Savior and your God. You have to bow before him. He is a Lord Savior. He is God himself. Pray with me. Say, Lord Jesus, I know that you are the Messiah Savior. You are God. Even the stargazers, the astrologers, they have worshipped you. The witches, they have worshipped you and bow before you and respond to your salvation. Today, Yeshua HaMashiach, I believe that you are the Messiah. You are the Savior. You are the King. You are God himself. Jehovah Elohim, who came to save me in the form of childish, in the form of human. Jesus Christ, I receive you today as the person and Savior. Cleanse me with your blood. Cleanse me with your blood. Take my name into the, delete my name into the book of judgment and write my name into the book of life. And from today, I'm born again Christians. And from today, I'm going to identify my destiny. I'm going to know who am I. And I'm going to identify the destiny of my star in my family, in my nation, and the entire global, the world. And from today, I shall be above. I shall sign as the child of Ibrahim. Yes, descendants of the stars. And I shall be above the earthly generation, the sun generations. And I'm going to possess everything which enemy he have been destroyed. He have been still in the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikanda rabakororia senda. Raboze bikaraboze. I declare total recover restoration. Total recover restoration because you have received Christ as your personal and Savior. From now on, your star has been restored to its identifications, to its position, to its gifts, supernatural gifts, and the natural talents. And from today, you're going to shine. You're going to shine the way you couldn't shine before. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Find the believing church. Bible believing church. Those who believe in the Trinity. Those who believe in the power of salvation. Yes, those who believe in the guidance of the Holy Spirit. And tell them, have received Christ as the personal Savior through Apostle Reverend Titus Paul Dumi, when he preached to me through his YouTube. Yes, go there and introduce yourself, and they will help you to grow spiritual. Wherever you are watching this video. Yes, may God bless you. May God shine his face upon your stars. May God guide your footsteps into the way of peace. May God, let God be your provider from today. May God protect you. May God keep you. May God preserve you for many generations to be blessed with your star, to be blessed with your identifications of your star, to be blessed with the glory of your star. In the name of Jesus, be thou blessed, be thou restored. Bwana kubariki, Bwana kuinue. You can communicate with me through my WhatsApp number. You can write +255 655 48 8267, +255 655 848 8267. Communicate with me and the Lord will bless you through my WhatsApp. Shalom.